Naomba vijana mliolalamika kwamba mnashindwa kusoma kuendelea na shule kwa sababu wazazi wenu wanawapa mabili. Swali ambalo ninauliza, wewe kijana ambao unalalamika kwamba hukuendelea kwenda college ama university kwa ajili unapewa bili, hivyo wewe una miaka mingapi? Una miaka kuanzia 18 na kuendelea. Ina maana umemaliza high school na umeanza kufanya kazi, ndio maana wazazi wako wanakupatia bile kwamba na wewe unatakiwa uchangie. Achaneni na zile akili za huko nyumbani kwetu za kusema kwamba mtoto tu ni mtoto. Wewe umeshakuwa mtu mzima na miaka 18, umemaliza high school na umeamua mwenyewe kuanza kufanya kazi. Je, usipewe bili? Hizo pesa zako utakazokuwa unazipata, afadhali uende unywe pombe wala uende uonge wanawake, ama na wewe ukaonge magirlfriend wako na maboyfriend zako ndo wakule hela zako kuliko wazazi wako kula hizo hela zako. Na unapopewa bili, ina maana wale wazazi wako wanakufundisha wewe, na wewe utakapokuwa mkubwa, utakapokuwa na kwako, ujue jinsi gani ya kuchukua majukumu. Wanakuandaa katika maisha ya baadaye. Wewe unafikiri siku zote utakaa na wazazi wako? Si na wewe utakuwa na mji wako, utakuwa na kwako, utaolewa, utaoa na utaanza kuzaa watoto wako. Lazima wazazi tuwafundishe jinsi ya kuchukua majukumu. Huwezi kuwa huko nafanya kazi nyumbani kwenu alafu wewe hutaki kuchangia chochote, hutaki wakuambie ulipie bili fulani. Unaona? Kwanza nawahamasisha wazazi wote, mtoto wako akianza kufanya kazi, kama anafanya kazi ya part time, mpatie bili ya kulingana na part time, na kama anafanya full time achangie sawasawa na wewe jinsi unavyochangia. Kama ni nyumba mnagawa half half. Kama ni bile, mna bile tatu, unampa bile moja, wewe unabaki na bili mbili. Unaona? Kwa sababu unamuandaa katika maisha ya baadaye. Eti mnalalamika wazazi wanawapatia mabili ndio maana mnashindwa kusoma. Waongo. Mnasoma vitu gani? Unamaliza high school unashindwa hata kujiapplyia kazi wewe mwenyewe. Kujazia mzazi wako fomu ambayo inatoka huko kunani kwenye mafood stamp unashindwa. Umemaliza high school diploma. Huwezi kusaidia mtu yoyote katika jamii yako, kumsomea hata barua. Kizazi kivivu, kizazi chenye roho mbaya. Unaona? Mtu ukisoma shule yako lazima isaidie familia yako na isaidie pia jamii yako. Lakini nyinyi watoto wa siku hizi ukisoma masomo yako ni ya kwako binafsi. Wazazi wangapi ambao watoto wao wamemaliza high school wanahangaika mtaani kwenda anatafuta watu wengine wawasomee mabarua kweli, wawajazie mafomu, na watoto ambao wamemaliza high school ndio wako ndani? Kama sio ubinafsi na roho mbaya ni nini? Eti mnalalamika mnapewa bili. Mtazipewa kweli? Ukishaanza fanya kazi utapewa bili. Na kama hutaki kupewa bili, ondoka, onda ukapange nyumba yako, uanze maisha yako. Alafu cha moto utakiona huko, tena unakuja kurudi tena kwa wazazi.